Haufananishwi Baba. Mwambie Yesu hafananishwi na kitu chochote. Oh, haufananishwi.
Bwana, kufananisha na nini wewe Mungu? Hatuwezi kukufananisha na chochote katika uso wa dunia. Hakuna mfalme wala malikia awezaye kulinganishwa na kufananishwa na uwezo wako. Hakuna mwenye uweza wa kifedha au elimu anayeweza kufananishwa na wewe. Nafasi yako ni ya pekee Bwana. Oh, baraka zako ni za pekee. Tunakutumainia wewe Bwana. Tunaishi kwa sababu unapenda tuishi. Tunaendelea kwa sababu unapenda tuendelee. Tunabarikiwa kwa sababu unapenda tubarikiwe. Tukufananishe na nini Bwana? Nani awezaye kuzuia baraka zako? Hakuna, hakuna. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mtaalamu awezaye kuzuia baraka zako. Kunawezaye kuzuia kusudi lako? Hivyo Bwana, tunakushukuru. Nasema haufananishwi Mungu. Uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Twakutukuza wewe, twakuinua wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Wabariki wote walioandaa ibada hii ya leo, watie nguvu, wawezeshe. Bariki wote walioombea ibada hii, wabariki wote waliofanya usafi katika maeneo haya ya kanisa wiki hii. Wabariki Bwana, wabariki wote na kuwazingira Bwana, wape neema na baraka zako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu unaendelea kuwa mtetezi wetu. Bwana, wakumbuke watu wako, walinde na kuwatunza. Asante Mungu, ukakumbuke taifa lako takatifu la Israeli, walinde na kuwabarikia Bwana wa mbingu na nchi, kawatunze na wale wanaopigana nao Bwana, pigana nao. Asante kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa jina la Yesu, sema amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Bado leo tunahitaji kujifunza la kuwepo kwa kanisa ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri Injili, hilo ni kusudi la kuwepo kwa kanisa. Yaani tupo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Injili ni nini? Tunaposema Injili ni habari njema. Hebu sema habari njema. Sema tena habari njema. Hivyo basi unapomtembelea mtu, kama wewe ni kanisa, wewe kama kanisa, mpe habari njema. Unapoongea na mtu, wewe kanisa, Mpe habari njema. Ndiyo maana kanisani hakuna majungu. Ndiyo maana kanisani hakuna propaganda. Kanisa lina habari njema. Wewe ndiye kanisa, una habari njema. Usimvunje mtu moyo kwa habari mbaya. Hiyo siyo tafasiri ya kanisa. Kanisa lina habari njema. Na ndiyo maana tunaposimama, tunapoimba, tunaimba habari njema, ili ukishapewa zile habari njema zinakubadilisha, zinakufanya uwe na tumaini, zinakufanya ujengwe upya, hazikushushi moyo. Lakini utashangaa kuna mtu anatembelea mpendwa, habari anazompa zinamsababisha mpendwa asije Jumapili kanisani. Sasa unajiuliza, kweli huyu bwana au huyu dada alipelekewa habari njema? Kiufupi tu ni kwamba alipelekewa habari mbaya. Kwa hiyo huyu aliyempelekea ni kanisa? Kwa haraka unajua huyo sio kanisa, kwa sababu kanisa halifanyi hiyo kazi. Kanisa lina habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lina habari njema. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi la kanisa kuwepo. Hilo ndilo kusudi la kusanyiko hili, tuna habari njema. Pia inahusika na ujumbe wote wa wokovu. Hiyo habari njema inahusika na habari ya kumwokoa, ya kumuondoa mahali fulani alikokuwa ameganda, alipokuwa ameshindwa kusonga mbele, mahali alipokuwa amekata tamaa. Unapofika wewe kanisa, unampa habari njema ambayo inajumuisha wokovu, kwa maana nyingine ukombozi. Unamuokoa, unamfanya harudi mahali sahihi ili aweze kuwa na mahusiano na Mungu wake kikamilifu. Injili inaleta uzima kwa watu wanaoipokea na uharibifu wa wale wanaoikataa. Injili ina mambo mawili, inaleta uzima, lakini injili inaleta uharibifu kwa wale wanaoikataa. Kwa sababu gani? Unaposoma maandiko katika Injili ya Yohana 3 kule mlango wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivyo basi, kumbe ukiikataa injili unapotea. Ukiikataa injili unakosa uzima wa milele, na hivyo kwako unakuwa ni uharibifu. Ndio maana injili ina mambo mawili, uzima, lakini pia inaleta taarifa kwamba usipoipokea unapata uharibifu. Warumi 1 mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa kimungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ukikumbuka andiko letu la msingi kwa mwaka huu, yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Ukiamini unapata wokovu. Ukiamini unakuwa salama. Ukiamini unatembea katika ushindi. Ukiamini Mungu, ukiamini uwezo wa Injili, unapata mabadiliko makubwa. Mungu anatutaka tutumike. Hilo ndilo kusudi kubwa unatakiwa kulifahamu. Tunapokwisha amini, tunatakiwa kutumika. Kama Injili ya Mathayo 9:37 hadi 38 inavyosema. Ndipo alipowaambia, Wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mavuno ni mengi. Kanisa kama hili tukitumika wote, tukahubiri Injili wote kwa usahihi, kwa kweli tutafikia lengo la kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Lakini unaweza ukakuta kwa mwezi mmoja waliomwambia mtu habari za Yesu, waliyemwambia mtu Yesu Kristo anaokoa, hata waliompa mtu mwaliko wa kuja kanisani kwa mwezi, unaweza kukuta kanisani huenda ni 20% au 10% za watu ambao wamejitambua na wamefikisha mwaliko kwa watu. Siku nyingi ambazo Mungu amekupa, unaweza ukakuta mwanadamu hana muda wa kumwambia mtu habari za Yesu. Ndio maana Yesu akaongea na wanafunzi wake akasema, kwa kweli mavuno yapo, mambo yapo mazuri, mambo yako sawasawa, lakini watu wa kufanya majukumu ya kuwafikishia watu ujumbe ni wachache. Hiki ni kama kilio cha watu wengi wanavyolia, hakuna fedha, hakuna fedha, hakuna fedha. Yaani anasema hakuna fedha, lakini muulize unafanya kazi gani? Acha kwanza kuungana naye anaposema hakuna fedha, anaposema mambo ni magumu. Unafanya kazi gani? Kazi unayofanya, je, hakuna fedha? Kwa sababu imeandikwa katika kila kazi kuna faida, lakini kwenye maneno mengi hakuna faida. Sasa hakuna fedha, swali linakuja, unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Okay, sawa, unafanya kazi, lakini fedha yako unaitumiaje? Hilo nalo ni swali lingine. Inawezekana unapata fedha, lakini unavyozitumia unaona hazina tija kwako, kwa sababu kile unachofanyia fedha hakionekani, ni kama ni hewa. Yaani umepata fedha alafu ukaenda kuchezea kamari. Baada ya mchezo wa kamari, maana yake unabaki na kumbukumbu kwamba nilikuwa na fedha lakini sasa hakuna. Hivyo ukikutwa unaongea na wewe unasema hakuna fedha. Wapendwa, kuna watu wengi sana katika mji wa Musoma ambao wanahitaji tuwafikie. Kuna vijana wengi, kuna wamama wengi, kuna wababa wengi na kuna watoto wengi ambao kanisa linatakiwa liwafikie. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Wewe binafsi una jitihada zipi za kuwafikia hawa watu? Hata mtu tu ameugua yuko hospitalini, je, umemfikia? Lakini anaposema kanisa halikunitembelea, wewe pia kama mpendwa, na wewe unashirikiana naye kwamba kweli kanisa letu halina upendo, halijatembelea wagonjwa, wakati wewe ni kanisa.
Ni sawa na mtu anasema hakuna fedha na hana kazi ya aina yoyote anayoifanya kwa ajili ya kupata fedha. Mtu anasema kanisa halina watu, wakati hawajibiki kufanya kazi ya kuwaleta hao watu. Kwa hiyo kusudi la kanisa ni kwenda shambani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la kanisa ni kwenda shambani mwa kuwafikia watu. Wewe ni kanisa, mtu mmoja mmoja. Wewe ni kanisa, unatakiwa uambie watu habari njema pale kazini ulipo, pale kwenye biashara. Hilo ni shamba Mungu amekupa. Wateja wanaokufikia, hilo ndilo shamba. Pale kazini, wafanyakazi wenzako, hilo ndilo shamba. Pale shuleni ulipo, hilo ndilo shamba. Na kwa kuwa ni shamba, unatakiwa uwape habari njema, uwape habari za Injili. Lakini sasa kwa sababu ya uwezo wa kufikiri unasema watu hakuna. Lakini je, unafanya kazi ya kusema Injili? Unawapa habari njema? Unawapa habari njema ambayo inahusu kuwaokoa? Okay, ni mgonjwa, umempa habari njema ya kumwokoa? Okay, ana chakula, hana chakula na njaa, umempa habari njema, umemsaidia? Sawa, ni mtu wa huzuni, umempa habari njema ili afurahi? Hana nguo, sawa, unajua hana nguo. Je, umempa habari njema ya nguo? Sawa, ni mtenda dhambi, umempa habari njema ya kwamba Yesu anasamehe dhambi? Au umempa habari ya kumhukumu? Kwa hiyo akamwogopa Yesu, akasema nikienda kwa Yesu atanihukumu. Haukumwonyesha upendo wa Yesu, haukumwonyesha Yesu anavyomjali, haukumwonyesha Yesu anavyomthamini, haukuonyesha Yesu alivyohangaika kwa ajili yake, ila wewe ulipeleka hukumu, ukapeleka na vitisho. Hiyo siyo habari njema. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watu wapo wa kujaa hapa zaidi na zaidi, mpaka watu waseme lugha nyingine. Lakini kwa sababu kanisa halijajua wajibu, lakini kwa kupitia mafundisho haya tutakapojua wajibu wetu, tutawaambia watu ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Kila mtu kwa hali yake utamfikishia habari njema, na mwisho wa yote utamwalika kuja nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 12:26. Mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, jambo la heri. Unaona habari njema zilivyo. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtumikia Mungu, ukimtumikia, watu wanatafuta heshima kwa gharama ya kifedha, lakini kwetu sisi tunaomjua Mungu, heshima huja baada ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima inakuja baada ya kumtumikia mtu. Kama utaitumikia serikali vizuri, Hauna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji eti mkuu wako wa kazi ya kuheshimu. Ile huwa ni automatic, unaheshimiwa. Huwa inakuja yenyewe. Heshima haitafutwi kwa waganga kama watu wanavyofanya baadhi yao. Heshima haitafutwi kwa fedha. Heshima haitafutwi kwa kuvaa vizuri. Heshima inapatikana kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia siku moja hapa, ndugu mmoja akaenda pale NMB, alikuwa ananisimulia. Sasa akaja baba mmoja, ni mtu tu kama mzee kijana hivi, lakini amevaa viatu kama mtu ambaye ametoka kuchunga ng'ombe huko. Sheti yenyewe ilikuwa ikukaa vizuri, suruali yenyewe ilikuwa chafu chafu, alafu amekaa kama mtu ambaye hazimtoshi. Lakini yule jamaa aliyekuwa pale kwenye chumba pale cha ATM amevaa vizuri, anasema yule ndugu akamwambia, naomba unisaidie kucheki salio kwenye akaunti yangu. Akamuuliza, hujui? Akasema sijui. Wakati anamwambia huyu alijisikia kumshusha yule bwana. Yaani si mnaelewa maana yake? Yaani kumshusha maana yake Sasa anamshusha kwa sababu ya kuvaa kwake. Ghafla alipoingiza kadi kuja kucheki salio, si ndiye ameingiza, kwa hiyo ndiye anapewa kale kakaratasi anakafuta pale ili ampe. Anakuta imeandikwa akiba milioni 150. Alikuwa amemshusha yeye, ndiye ikabidi ashuke alafu ampandishe. Hivyo heshima haitokani na kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana alikuwa ametumika, ni mfugaji, ameuza ng'ombe wake, ameweka hela kwenye akaunti kwa ajili ya kazi, akaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuheshimiwi kwa sababu tunajua kusema vizuri. Tunaheshimiwa kwa sababu tunafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuheshimiwa kwa sababu unaendesha gari yenye gharama kubwa. Unaheshimiwa kwa sababu unafanya kazi yako vizuri. Na hivyo imeandikwa, mtu akinitumikia, huyo ni Yesu anasema, anawaambia wanafunzi, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Yaani nafasi ile ya heshima ambayo yule kiongozi wako hanayo, ile heshima na wewe itaambatana na wewe. Sasa hakuna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko ofisini, tumikia vizuri kazi yako uliyopewa ya ofisi, na mwajiri hatakuheshimu, kiongozi wako atakuheshimu kwa sababu ya kazi unayoifanya. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Maelekezo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufata maelekezo ni swala la msingi katika utumishi. Ndio maana unapewa job description. Ukiingia ofisi yoyote lazima upewe utaratibu wa majukumu yako. Sasa ukija kwa Yesu, moja ya majukumu tulionayo ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni moja ya Moja ya jukumu ili uheshimiwe na Bwana Yesu ni kutumika. Hilo ni moja ya jukumu. Ukiwa kanisani, moja ya jukumu ni kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unaweza ukashangaa mtu akafika hapa kanisani akakuta hata kanisa hili halijafagiliwa, alafu akasema hivi, hapa hamna viongozi, hamna nini? Hao hamna viongozi. Yaani yeye ni bosi, anataka kutumikiwa, alafu anatafuta heshima, anataka atambuliwe, anataka hajulikane, hata kufagia kanisa hawezi. Yeye ni kusali na kuondoka. Kuhubiri Injili hayuko tayari, kushuhudia Yesu hayuko tayari, lakini anataka heshima. Tena anaitaka kweli kweli. Habari njema yeye hana. Yuko tayari kununua heshima hata kwa fedha. Haikuandikwa hivi. Imesema mtu akinitumikia na kumfuata huyo Yesu, anasema ukimfuata Yesu alipo na mtumishi wake atakuwepo hapo na Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitumikia vizuri serikali yako, Mheshimiwa Rais ambaye ni baba wa taifa atakuheshimu. Hauhitaji kwenda kwa mganga, atakuheshimu kwa sababu unatumikia serikali vizuri. Ukitumikia kanisa vizuri, Baba wa mbinguni atakuheshimu. Sio yeye peke yake, atawalazimisha na watumishi wake wa kuheshimu. Hilo ni swala la kawaida, unatakiwa kulijua kwamba katika kutumika kuna heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni swala la msingi sana. Tutumike, watu wajae humu kanisani, watu waongezeke, tuwe na waumini wengi, wafikie waumini, waambie marafiki zako kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Kuna watu hawezi kuambia kwamba Yesu anasamehe dhambi, ila kulingana na shida yake, hebu mpa habari njema kulingana na shida yake. Mwingine mambo yamekuwa ni magumu, hebu mjenge katika moyo wa kutumaini Mungu. Atakapojengwa katika swala la kumtumaini Mungu, automatically atamtegemea. Akijamtegemea atamtambua Yesu. Akitambua Yesu anasamehewa dhambi. Tayari umepata mwanafunzi katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Katika swala la kufikisha ujumbe tunatumia njia mbalimbali. Njia mbalimbali tunazitumia ili tufikishe ujumbe. Najua watu wengi wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kutambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili uheshimiwe, hebu tumikie Mungu kabisa. Yohana 15:16. Nahitaji tu tuone maandiko, tusikie kauli ya Bwana Yesu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Nirudie tena. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka kwenye, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu. Mwambie tena kanuni ya kufanikiwa.
Yesu ya kwamba ili tufanikiwe lazima tufanye kazi na iwe na matokeo ya kudumu. Lazima tufanye kazi na hiyo kazi iwe na matokeo ya kudumu. Narudia tena, ili tufanikiwe na utumie muda mfupi wa kuomba juu ya mafanikio, unahitaji utumie muda mwingi kufanya kazi na hiyo kazi iwe na matokeo ya kudumu. Alafu utakaposema kitu unachohitaji kwa Mungu, anasema yeye atakupatia. Ni lugha nyepesi ambayo unatakiwa uifahamu. Umeshuhudia, umemleta mtu kwa Yesu, una wajibu wa kuhakikisha huyo mtu anadumu kanisani. Yaani wewe uliyemleta, wewe uliyemshuhudia, hakikisha huyo mtu anadumu kanisani. Ukishafanya hivyo, ukawaleta wengi, Biblia inakupa nafasi, Yesu anakupa fursa. Sema chochote chochote unachotaka, mwambie tu chochote unachotaka, alafu akupatie. Sasa swali linakuja, unataka nini na umeleta wangapi? Je, utapewa kiasi gani? Biblia imeandikwa kimahesabu. Ndio maana mtu mmoja akasema usikwepe somo la hesabu shuleni. Hata ukija kanisani utakutana na mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaomba, unataka Mungu akusaidie, unataka ubarikiwe, unataka mambo yako yanyooke. Yesu anasema uwe na jukumu la kuleta watu kanisani, uwe na jukumu la kusababisha mambo yenye matokeo mazuri, na hayo matokeo yasiwe ya muda mfupi. Hayo matokeo yawe ni ya kudumu. Baada ya kuwa umefanya kazi yenye matokeo ya kudumu katika nyumba ya Mungu, sema chochote unachotaka, anasema yeye anakupatia. Jamani, kazi ni rahisi, si ndio? Hapo kazi ni ngumu. Kazi ni kwa nini? Watu wanapenda vitu vinavyopotea haraka haraka, si ndio? Kawaida watu wanapenda vitu vinavyopotea. Labda niwaulize kiufupi, ni wangapi mwezi huu wamesikia kuna mpango kabambe? Mwambie jirani yako mpango kabambe. Ni wangapi mwezi huu wamesikia mpango kabambe wa sherehe ya kuchangisha fedha kwa sababu kuna mtoto anaenda kidato cha tano? Muulize jirani yako, mpango kabambe umeusikia? Mbili, ni wangapi wamesikia mpango kabambe watoto wanaenda kidato cha kwanza wamekoswa nguo na viatu na kumekuwa na michango kwenye mitaa? Mchango kabambe umeusikia? Lakini ni wangapi wamesikia mtoto anamaliza nasari 1 anaenda nasari 2, alafu kukawa na mpango kabambe wa tafrisha? Hizo tumesikia, si ndio? Hizo tumefanya nini? Huo ni mpango kabambe. Walipomaliza kula vyote vikawa sio vya kudumu. Baada ya sherehe vinadumu, chakula kinadumu? Hakiwezi kudumu. Lakini kama ulimsaidia mtu madaftari akaenda shule, atakuwa na mpango wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuache hilo. Ni wapi umesikia kwenye mtaa wanapitisha mpango kabambe wa mchango? Kuna ndugu amelazwa hospitalini, jamani tufanye mchango kwa ajili ya kunusuru maisha yake.
Kwenye mtaa wako hamna mpango kabambe. Lakini mara ngapi umesikia mipango kabambe, mtu akishakufa wafanye haraka waondoe ule mzoga usije ukawanukie, na michango ya haraka haraka. Hiyo imefanyika sana. Unaona wanadamu tulivyo, muulize jirani yako, unaona shida tulionayo? Uwezo wa kufikiri vitu vya kudumu una watu wachache. Uwezo wa kufikiri vitu vya kudumu una watu wachache, na hawa wachache ndio wanafanya hata wewe unapata hizo fedha za mpango kabambe unaofanya. Neema ya Mungu iko kwa hawa watu. Niliwaambia hivi karibuni, na juzi maprofesa walikuwa wanazungumza hivi karibuni kwenye TV, 60% ya Watanzania wanaomaliza chuo kikuu hawana uwezo wa kufanya kazi. Yaani hata ukimwajiri hana uwezo. Kwa hiyo 40% ndio wana uwezo. Alafu mtaani hakuna kazi. Kwa sababu hapa kichwani kuna shida ya kufanya vitu vya kudumu. Tunapoambiwa tulete watu katika nyumba ya Mungu ijaye, huo ni mpango wa kudumu. Injili ni nguvu isiyoweza kuisha. Injili ni uwezo iliyo na uwezo usioisha, ni wa kudumu. Hivyo anayesapoti Injili anaitwa mwana wa Injili, na kwa kuwa anaitwa mwana wa Injili, Baba wa mbinguni anamheshimu. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya! Tunahitaji tuwe wana wa Injili, wapendwa. Tunahitaji kuisapoti Injili. Katika kipengele hiki cha tatu, wajibu. Kwa nini tuitwe kanisa? Kazi yetu ni kuhubiri Injili. Hata kama wangekuwa wanakuita tu, yaani huyu ukikutana naye yeye ni Yesu tu. Ukikutana naye unafikiri kwamba huwaga hana shida. Waga unafikiri yeye mambo yote yamenyooka. Hana maneno ya kukatisha tamaa. Amejaa maneno ya matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelekezo. Maelekezo. Niliwaambia Jumapili, shule kazi yake ni kukufundisha. Ukikataa sio tatizo la mwalimu. Matokeo utayaona mbele ya safari. Mwalimu akisema 1 jumlisha 1 ni 2, na wewe ukasema sio 2, ukawa na kanuni yako, siku ya mtihani utaona matokeo. Hivyo ni vema tulisema kazi yetu kanisa ni kuwafundisha watu, alafu mtu afate. Leo Yesu anasema kama mtu atanifuata, alipo Kristo na Baba yake atamheshimu. Lazima umfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umfuate Yesu. Lazima umfuate. Alafu tuombe chochote tunachotaka tunapewa. Tuangalie Marko 16 mstari wa 15 16. Marko 16 mstari wa 15 hadi 16. Kawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ile lugha ya kwanza ya juu, Injili na mambo mawili tumesikia. Injili inaleta uzima kwa watu wanaoipokea na uharibifu kwa wale wanaoikataa. Tafasiri yake ndiyo hiyo katika kitabu hiki cha Marko 16 mstari wa 15 16. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Tunahitaji kuokolewa kwenye mambo mbalimbali. Tunahitaji kuokolewa kwenye dhambi, tunahitaji kuokolewa kwenye umaskini, tunahitaji kuokolewa kwenye ujinga, tunahitaji kuokolewa kwenye magonjwa, tunahitaji kuokolewa kwenye mambo mbalimbali. Lakini silaha, dawa ya kufanya hayo yote ina kanisa. Kanisa ni wewe na mimi, kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, kwa jamaa zako, kuhakikisha wanaokolewa katika maeneo yote yanayowapa shida. Kanisa tunapaswa kujua kuwa ni kusudi la Mungu kufundisha waumini, kutumika na kuhubiri Injili na kuwafanya waumini wafikie kiwango cha kumtumikia Mungu. Kila mtu kanisani lazima afikie kiwango cha kumtumikia Mungu. Ni kosa kubwa kwa kanisa kuwa na waumini lakini waumini hawatumikii Mungu. Ni kosa kubwa sana kuwa na waumini kanisani na hao waumini hawako tayari kutumikia Mungu. Ni kutokea waumini. Nini hutokea waumini wasipomtumikia Mungu kanisani? Nasema lengo mojawapo la kuwepo kwetu duniani ni kutumikia Mungu. Lakini nini kitatokea kama utakuwa na watoto wazembe hata nyumbani? Wazazi mnajua. Kama utakuwa na watoto wazembe nyumbani, wazazi wanajua kinachotokea. Kama nchi itakuwa na watu wavivu, serikali inajua kinachoweza kutokea. Kama mkoa utakuwa na watu wavivu, wananchi, mkuu wa mkoa anajua kinachoweza kutokea. Kama wilaya itakuwa na watu wavivu, mkuu wa wilaya anajua kinachoweza kutokea. Hivyo hivyo, kama kanisa litakuwa na Wakristo wavivu, nini hutokea? Twende sasa tuangalie. Jambo la kwanza, wanakuwa wasumbufu. Jambo la kwanza, watakuwa wasumbufu, wapiga kelele sana na wazungumzaji sana, watakuwa wasumbufu. Unajua, mtu akishindwa kufanya majukumu yake, lazima afanye majukumu ya mtu mwingine. Lazima aangalie maisha ya mtu mwingine. Lazima aone huyu kwa nini ana fedha. Lazima aone huyu kwa nini anaendelea. Lazima aone kwa nini huyu amejenga. Lazima aone kwa nini huyu amenunua bajaji. Lazima afuatilie, kwa sababu hana jukumu la kufanya. Kwa hiyo atabaki kuwa msumbufu. Na kawaida, kabla hujawa msumbufu kwa mtu mwingine, huwa unaanza kuwa msumbufu ndani ya kichwa chako wewe mwenyewe. Jambo la pili, huwa wasengenyaji. Lazima ujiingize kwenye makundi ya kusengenya. Umbea, lazima utakuwa mbea. Hauna kazi, hauna majukumu, kwa lazima uwe mbea. Jambo la tatu, kuzusha migogoro kila kukicha. Lazima uwe mtu wa kutengeneza migogoro kila wakati, sababu hauna majukumu ya kufanya. Jambo la nne, utahangaisha kanisa kutatua migogoro yako. Yaani unapenda kugawanya watu kanisani. Lazima uwe mtu unayegawa watu. Jambo la tano, lazima utumie muda kugombana ndani ya nafsi yako. Lazima ugombane ndani ya nafsi yako. Utakuwa mtu wa ugomvi ndani ya nafsi. Hata ukiwa mwenyewe unatembea Haugombani na mtu. Unaweza kujikuta unajitukana we mwenyewe. Na ukianza kujitukana mwenyewe, tayari unaanza kuwatukana watu wengine, kwa sababu hauna cha kufanya. Akili yako haina cha kufikiri kizuri, hauna habari njema, hata we mwenyewe haujipatie habari njema, hauna tumaini. Kwa hiyo lazima uingie kwenye hayo majukumu. Lakini Mungu wetu ashukuriwe, aliyesema mtu akinitumikia na akimfuata Mungu halipo na mtumishi wake hapo atakuwepo. Tena tukimtumikia Baba atatuheshimu. Heshima inakuja kwa sababu ya kazi, na hiyo kazi iwe ya kudumu, iwe na matunda ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe na matunda ya kudumu, hiyo kazi iwe na matunda ya kudumu, utaheshimiwa. Kazi yako ikikumbukwa, heshima inakuja yenyewe. Hata kama ulikuwa umekaa chini ya sakafu kwenye mkutano wa watu wengi na wengine wamekaa kwenye viti vizuri, watu wanaojua unavyofanya kazi na kazi yako ina matunda ya kudumu, wakifika wanasema usimuone amekaa chini. Unaangalia pale, unaangalia fulani, unaangalia shughuli ile, yani yeye ndiye amefanya. Heshima automatic inashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima inakuja tu. Jamani, hatununui heshima kwa fedha. Heshima tunaipata kwa kuwajibika. Unataka heshima? Tumikia Mungu. Unataka heshima? Fanya kazi, na hiyo kazi iwe na matokeo ya kudumu. Hata kula pia ni kazi, si ndio wapendwa? Hivi hujaona kuona mtu anakula mpaka jasho inatoka? Ile huwa ni kazi. Kula nayo ni kazi, lakini ina matokeo ya kudumu. Nilifundishwa shuleni miaka hiyo ya zamani. Unajua shida ya wasomi wa siku hizi hata wakumbuki masomo yale ya NASA. Shafika chuo. Wakasema tunakula ili tushibe au tunakula ili tuishi? Walifundisha zamani huko shuleni. Eti tunakula ili tushibe, tunakula ili tuishi. Ah, jamani. Kweli mpango wa sasa sio nipate msosi ili nishibe. Kwa hiyo kama unakula ili uishi na baada ya kuishi ufanye kazi, maana yake hauli ili ushibe, kwa sababu walioshiba sana huwa hawajui kufanya kazi. Na ukishiba sana hata uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo watu baadhi wanataka wale ili washibe, ili wasifikiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wamekuwa watumishi wa simu. Wamekuwa watumishi wa nini? Wamekuwa watumishi wa, anataka kutumikia simu masaa yote, mkono wake. Mkono wake unatumikia simu masaa yote. Alafu ndani yake kweli anapata mazao ya kudumu. Yaani tangu umekuwa mtumishi wa simu, je, una matokeo ya kudumu? Mtu anaendesha baisikeli, mtu anaendesha pikipiki, mtu anaendesha gari. Wapendwa, mbona tunakuwa vichaa?
bila kurogwa. Hebu fikiri vizuri. Unajua mtu akitaka usiendelee, mjanja mmoja akitaka usiendelee, anakupa kile kinachosababisha usifikiri vizuri. Unajua ukikaa kwa kufikiri vizuri utatoka kwenye shida kiurahisi, lakini ukipumbazwa na kitu fulani kinakufanya usifikiri vizuri. Wote waliosoma historia wanafahamu Afrika ya Kusini ilikuwa ni pori. Wazungu ambao walikuwa wanakamatwa kule kwao wanaletwa Afrika ya Kusini kama sehemu ya kizuizini. Wakorofi walipofika pale hawakuwa na vitu vya kuchezea isipokuwa kufikiri vizuri ili waishi. Leo Afrika ya Kusini ni kama Ulaya kwa sababu ya watu waliokuwa na shida walifikiri vizuri kwa sababu ya shida zao. Sasa kuna watu wanakuchezeshea ili ushindwe kufikiri vizuri, utoke kwenye shida. Alafu hata ukiwauliza, tangu umesoma na kuwa mtumishi wa simu, ulishawahi kusoma habari za kufanya jinsi gani kanisa liwe kubwa, liwe na watu wengi, liwe na waumini wengi? Kama sio mtu amejiposti, amekuwa pale amevaa nguo yake, unasema leo huyu amevaa, leo huyu ametoka, leo huyu ni hivi. Yaani wewe unaenda yani hivyo tu mpaka asubuhi mpaka jioni, kesho tena unaamka. Na bahati nzuri wewe ni mwaminifu kweli kutumikia simu. Ni mwaminifu, ukiamka tu asubuhi unataka uone leo kuna yapi. Yaani wewe mwaminifu. Haleluya. Wapendwa, kaa fikiri vizuri jinsi gani kanisa letu liongezeke, jinsi gani familia yetu itoke kwenye umaskini, jinsi gani nitumikie kanisa langu na taifa langu. Jaribu kufikiri vizuri, tumia muda wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ukimfuata alipo na Baba atakuheshimu, mambo yatanyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiheshimishwa na Mungu hakuna mtu atasema haustahili kuheshimiwa. Ukiheshimishwa na Mungu, hata kama unatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka mjini, hauna viatu, uko peku, wakikuona wenye gari wanasema huyu bwana vipi, anaumwa au vipi? Kumbe wewe ni mtindo wa maisha umechagua siku hiyo. Hakuna atakaye kudharau. Mungu akikuwekea tiki ya kuheshimu, lakini hatuipati kama hatufanyi vitu ambavyo vina matokeo ya kudumu. Lazima tuwe na vitu vinavyofanya matokeo ya kudumu. Niliwahi kusikia mpendwa mmoja anasema, mimi bana siwezi kujenga nyumba. Kaona nisikilize vizuri, unajua habari ni habari. Nyerere alisema mimi nyumba yangu iko kwenye mfuko, kwa hiyo nitakuwa naenda nakaa gesti nzuri, namaliza naondoka, naenda kwenye gesti nyingine waliojenga ya kisasa, naenda tena nakaa hapo, namaliza nakaa hapo. Mwanamke naye anatokea nyuma tu na watoto hivi, haujui baba akifa utakosa pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati inabidi ufikiri vizuri, umwambie mwenzangu, mwendo huu ni mrefu ulionao, na huu mwendo mimi sitauweza, watoto wangu hawatauweza. Tafadhali tukae chini ya mti tutafakari upya. Haleluya. Na kwa kawaida wa Afrika hawaheshimu mtu anayelala guest nzuri, wanaheshimu mtu ambaye ana nyumba ya nyasi hata ya chumba kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpendwa, tumfuate Yesu, tukubali kutumika, tukubali kufanya nini? Na tuwe na matunda yanayodumu, yani mambo yetu tunayoyafanya yawe ya kudumu, yachukue muda mrefu, vizazi na vizazi, Vyuoni. Kama huyu mama aliyetujengea hili kanisa wa Canada alifanya jambo la kudumu. Sasa kanisa lina miaka 50, tunaendelea kuenjoy humu ndani. Watoto wake na wajukuu wanaendelea kubarikiwa na vitukuu vinaendelea kubarikiwa. Si ndio mpendwa? Lilijengwa na mstaafu mmoja wa Canada, ni mwanamke. Sasa tunaendelea kustawi humu ndani miaka 50. Alafu tunasema sisi hatuendelei. Sasa mpendwa, sikuulize hela zako wewe unapelekaga wapi? Za kwako unapeleka wapi? Huyu mama kaleta hapa, wewe za kwako. Hebu tutafakari, tufanye vitu vya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya mambo ya kudumu kama unataka heshima. Yesu amesema matunda yetu yakae na yawe ya kudumu, na Mungu atatubariki na kanisa litaongezeka. Tuhubiri Injili, tusimame. Muulize tu Mungu ya kwamba je, nina matunda ya kudumu? Muulize Mungu, yaani unayo matunda ya kudumu? Na kama unayo ya kudumu, we mwenyewe unayaona, mwambie Mungu, naomba unisaidie yale mahitaji niliyonayo. Na Mungu atakusaidia. Kama unahitaji fedha, Mungu atakupa. Kama unahitaji afya, Mungu atakupa. Si una matunda ya kudumu? Biblia imesema. Biblia ni mahesabu. Biblia imeandikwa kimahesabu. Kuna watu hawajapokea majibu yao kwa sababu hawajui kuna mahesabu. Mungu anapoangalia kazi uliyoifanya, hauna matunda ya kudumu, huwa anafurahi sana. Wakati mwingine nakutana na watu hata nilishawasahau. Wanasema, mchungaji, tunatambua nafasi yako katika maisha yetu. Ulitusaidia, ulituhubiri, ulituombea. Leo tuko na hali nzuri namna hii kwa sababu ulituombea. Huwa namshangaa Mungu sana. Kazi yetu ni kuwa na matunda yanayodumu. Hivyo basi unapokea heshima, unajisikia faraja kwamba kumbe nimefanya kazi nzuri. Kumbe na huyu pia anatambua mimi ndiye nimeweza kumfundisha, nimemsaidia, kata tamaa, nimemshauri, na nilipomshauri mambo yake yakakubalika, yakanyooka, huwa anajisikia faraja sana. Hata nilishasahau. Pendwa, Biblia inasema ukishakuwa na matunda ya kudumu, omba kila unachotaka, Mungu atakupatia. Iko heshima ya pekee ambayo Mungu atakupa. Hautaitafuta kwa fedha, ila kazi tu unayofanya itakupatia heshima. Heshima. Tuliwahi kusema kwa Mungu, chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu, unafanya kwa ajili ya Mungu, hakika baraka zako haziwezi kupotezwa na mtu. Haziwezi kupotezwa na mtu. Chochote kile unachokifanya kwa ajili ya Mungu, chochote, hata kile unachoona ni kidogo sana, nakwambia baraka zako hakuna atakayeweza. Baba, nakushukuru. Tulinde, tusaidie, tupe neema, tujalie Bwana, tuongoze kwa mkono wako, tupe baraka za pekee, ili tunapofanya kazi tuweze kuwa na matunda ya kudumu.
Matokeo ya ile kazi yaweze kusababisha heshima, ili kila tunaloliomba tulipokee kutoka kwako. E Mungu, tujalie sote na utuongoze kwa mkono wako, na baraka zako ziweze kutukalia sote katika kanisa hili. Tuwezeshe E Bwana kuwa na muda wa kuketi na kufikiri. Najua tunaishi katika dunia ambayo ina misongamano ya mambo mengi, na kuna watu ambao wanatumiwa ili kufanya tusiwe na muda wa kufikiri. Tunajua kabisa ya kwamba vitu vyote ulivyotupatia umetupatia ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba Mungu tupe hekima na maarifa. Asante Baba wa mbinguni, ukaponye nafsi zetu, ukaponye fahamu zetu. Kazi zetu za mikono tunazileta mikononi mwako. Kuna watu wamekuwa wakihitaji kufanikiwa, lakini kila wakipiga hatua waoni. E Bwana, wafanye warudi kusikia kutoka kwako, wafanye warudi kukufata wewe, alafu waone kazi wanayoifanya ina uimara kiasi gani, ina uimara kwa kiwango gani hiyo kazi. Asante Mungu, waone ina matokeo ya kudumu kwa miaka mingapi. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya Injili ambayo Yesu Kristo aliweka kwa mitume na mitume wakaiendeleza hadi leo. Nasi kanisa tuna jukumu la kuhubiri ili kanisa liongezeke usiku na mchana, watu wakijaa. Wabariki wote wanaohudumu kwa kazi ya Injili. Kazini kwao wanakumbuka kusema Yesu Kristo, kutangaza habari njema kwenye biashara yao, nyumbani, kwa majirani, kwa marafiki zao, wanawaambia habari za Yesu. Baba, uitazame kazi yao isiwe bure, uwabarikie. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Amen.